Naam, nimeweza kusogezea sababu kubwa ambazo zimeweza kupelekea Rayvanny pamoja na Harmonize kuweza kugombana. Ifahamike wazi katika mitandao ya kijamii Harmonize pamoja na Rayvanny kwa sasa hivi wamekuwa wakirushiana maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine imeweza kuleta mtafaruko hususan katika management ambazo zinaosimamia wasanii mbalimbali. Na ifahamike wazi kwamba Harmonize wakati alipokuwa anatoka Wasafi kuna pesa ambayo aliweza kuilipa kutokana na mujibu wake, aliweza kuzungumza kwamba aliweza kudaiwa na hali hiyo ikampelekea kuweza kupata sapoti kutoka katika makampuni mbalimbali ambayo yaliweza kumsaidia kutokana na jinsi ambavyo atawalipa kulingana na matangazo ambayo atayafanya. Lakini kwa namna moja ama nyingine imeweza kuwashangaza baada ya watu mbalimbali au baada ya Rayvanny kuweza kukanusha na kudai kwamba pesa ambayo ameweza kuilipa ya Harmonize au pesa ambayo ameweza kuilipa ya Wasafi kutoka Wasafi ni pesa kubwa sana, na pia ameweza kulipa pesa bilioni 1 aliyoweza kuwafanya baadhi ya watu wabaki kinywa wazi na kuweza kushangaa kwa nini imekuwa hivyo. Lakini ni kwamba hii ni vita ambayo imeweza kufanyika kutokana na mke wa Haji Manara kuonekana katika nyumba ya Harmonize, na ifahamike wazi kwamba Haji Manara ni mmojawapo ya watu ambao wanamkubali sana Diamond Platnumz, na pia tufahamu kwamba Diamond Platnumz ni mmojawapo ya watu ambao wana ushawishi mkubwa katika soko la mziki, na pia hao wote ni watoto wake katika sanaa ya mziki, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize ametoka katika mikono ya Diamond na pia Rayvanny ameweza kutoka katika mikono ya Diamond. Lakini katika vita ambavyo au katika vita ambayo imeweza kuendelea katika mitandao ya kijamii inaonyesha wazi kwamba ukiwa una jicho la tatu unaweza kuona kwamba sababu kubwa imeanza baada ya mke wa Haji Manara kuonekana katika nyumba ya Harmonize. Lakini katika hali ya kushangaza pia Rayvanny ameweza kuzungumza mambo mbalimbali na kudai kwamba unapoona ameweza kuzungumza basi fahamu kwamba huyo mtu amemdhalilisha kwa namna moja ama nyingine, na pia ameenda mbali zaidi na kudai kwamba mashairi mengi au katika nyimbo mbalimbali aliweza kumwandikia Harmonize, na hali hiyo imeweza kupelekea watu wengi waweze kuamini kwamba Harmonize ana kipaji kikubwa cha kuandika, lakini ukweli ni kwamba katika ngoma nyingi ambazo Harmonize aliweza kufanya vizuri akiwa Wasafi, mojawapo ya watu ambao waliweza kumsaidia ni Rayvanny kuweza kumwandikia ngoma mbalimbali. Kwa upande wako unaona ni sahihi kile ambacho Rayvanny ameweza kuzungumza? Kwa sababu tunaona wazi kwa sasa hivi imekuwa vita ni vita ambazo kwa moja ama nyingine zimeweza kuwafanya baadhi ya watu kubaki kinywa wazi kwa sababu ya kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize wameonekana wakirushana maneno mbalimbali ambayo yameashiria wazi kwamba wao wapo katika vita ambavyo inaonyesha wazi kwamba ni vita ambayo ipo serious, na pia huenda ni sababu pia ya kutoka au sababu kubwa ya Harmonize kuweza kuachana na Kajala kutokana na vile ambavyo inasemekana, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Kajala kwa sasa hivi wameweza kutemana, na pia katika hali hiyo iliweza kuibuka skendo ya kwamba Harmonize Rayvanny aliweza kumpa zawadi Paula. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinaonyesha wazi kwamba kwa moja ama nyingine ni sababu ya wanawake, na pia kwa moja ama nyingine ni sababu ya Manara, kwa sababu tunafahamu kwamba Manara alikuwa na mwanamke ambaye waliweza kuachana katika siku hizi za hivi karibuni. Lakini ukweli wote ni kwamba hii vita imesababishwa na Diamond Platnumz kwa sababu ya kwamba yeye ndiye anamtuma Rayvanny ili mradi tu aweze kutengeneza vita ambayo itaweza kumshusha Harmonize. Na ifahamike wazi kwamba Harmonize kwa sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini katika namba ambazo tukitazama kwamba alivyokuwa Wasafi na sasa hivi tunaona wazi kwamba kuna gepo ambalo watu wameweza kumpiga, kwa sababu tukitazama watu wakitazama katika swala la kimataifa pamoja na tuzo, tunaona Rayvanny anaweza kufanya vizuri zaidi kuliko Harmonize. Lakini katika swala la mashabiki wengi kwa sasa hivi tunasema ukweli kwamba mashabiki wengi wa Tanzania wanamkubali Harmonize kuliko Rayvanny kutokana na kile ambacho anakifanya na pia kutokana na ngoma ambazo anazifanya. Rayvanny kwa sasa hivi amewekeza zaidi katika soko la kimataifa kuliko mziki wa Bongo Flava au kuliko kuwekeza katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinaonyesha wazi kwamba Rayvanny ana mashabiki nje, Harmonize ana mashabiki Tanzania. Na pia katika swala la pesa unaona wazi kwamba tunatazama katika namba na tunatazama katika tuzo mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Rayvanny ana pesa nyingi kuliko Harmonize kutokana na kile ambacho tunakitazama kwa digital platform na pia kutokana na kile ambacho ameweza au kutokana na mujibu wake kwamba aliweza kulipa dola bilioni 1 kutoka Wasafi. Kwa hiyo ni vita ambavyo kwa upande wako unaona ni sahihi?